Ni shida?
Naumia.
Unaumia? Wapi? Vipi? Wewe ulikuwa unafanya nini? Unatembea tembea tu. Hapa.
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 Wapi sasa? Hapa au hapa?
Hapa.
Haya. Unanichosha ujue hizi. Stari hapa.
Ni nani bana? Mimi nimeumia.
Hapa.
Hapa. Hapa.
Haya. Basi tayari umepona.
Wewe sana njoo.
Sasa hizi.
Sina shida ya salamu yako. Hivyo unanitafuta nini sana? Unataka mimi nikusaidie nini? Kila siku napambana napambana haya. Wapangaji mnaniumiza kichwa. Yaani mmoja wapo ni wewe. Kwa nini?
Hapana mamangu. Mimi nipo sawa tu. Na unapoona naingia natoka hivi ni kwa ajili ya kupambana kutafuta pesa. Kama unavyojua hali ya sasa hivi ilivyokuwa ngumu. Kwa hiyo tukisema tukae tu nyumbani hatuwezi kufanya chochote.
Unanipa lini?
Najua kwamba unanidai, lakini nipe muda kidogo tu, bado nakutafutia kodi yako. Mambo yangu yakikaa vizuri nitakupa.
Nikupe muda gani sana? Kila siku umekuwa ni wa kupewa muda muda. Haya. Nilikupa miezi miwili. Imeisha. Haya, unataka tena nikupe miezi mingapi sasa?
Mimi nakuelewa vizuri sana mama yangu. Lakini ninachokuomba, naomba unipe muda kidogo tu. Hapa nipo napambana pambana kutafuta pesa ili nikulipe kodi yako.
Sana, yaani mimi hapa sikuelewi chochote. Na ndio maana nimekaa hapa nje ili nikusubirie tu uje. Eh? Unajua kwanza asubuhi nimekaa hapa nje tu nakusubiria wewe uje. Unaelewa hilo? Ah, kwa sababu umezoea kukaa kwa amani, yani ya ubuguzi na mtu. Ndio maana yani unajiachia. Sasa nisikize kwa makini. Nakupa siku 7. Huo umeniletea kodi yangu. Yaani hizo siku 7 zikiisha, sina msamaha wote na wewe. Nataka kodi yangu hapa.
Sawa mamangu, nimekuelewa. Nitajitahidi.
Nitajua wewe utafanyaje.
Sawa.
Mama hata nimekuja na wewe.
Muda wote nimekaa hapa sasa unasema juu.
Mama bana.
Muda wote nimekaa hapa wewe unaosha sio ngazi.
Sasa mama, mimi nimekusikia unavyoongea na mpangaji wetu muda. Maelezo yenu nimewasikia, nimewasikilizia, nimewaelewa. Ila mama jamani, sasa hivi hela ngumu. Aya, wewe nikikwambia hapo nipe 500,000 unayo? Huna. Kwa maana yake hali ngumu, yeye huko kazini kwao bado hajapata hela mama. Yaani hawezi akapata kwa hiyo wiki moja.
Wewe mbona unamtetea sana huyu kijana?
Mama, yule ni mpangaji wetu muda mrefu sana. Amekaa hapa muda mrefu sana. Yaani hajawahi sumbua kodi. Iweje leo ameyumba kidogo tu useme hadi unataka kumfukuza? Jamani mama kweli.
Ha. Wewe kama nani unamtetea? Wewe ni nani? Naomba kuuliza wewe ni nani unayemtetea huyu kijana?
Sikiza mama nikwambie.
Nisikilize vizuri kabisa. Mimi ni mwanao. Unanijua vizuri. Yule pale namtetea kwa sababu yule humu ndani amekaa muda mrefu sana. Yaani saizi kama ana miaka 4 hivi. Miaka yote huko nyuma hajawahi sumbua kodi. Kwa nini sasa hivi? Hali ngumu sasa hivi mama. Hali ngumu. Unajuaje huko kazini kwako kama umepata changamoto? Unajua anayoyapitia? Mama wewe ni kikomba 500,000 hapo unayo? Huna, ndio unategemea kwake, si ndio? Una kazi gani nyingine? Ungekaa hapa tangu asubuhi kumsubiri yeye. Sio vizuri mamangu, mimi nakwambia ukweli. Maneno uliyomwambia mwenzio amejisikia vibaya.
Haya, ulikuwa unatakaje wewe?
Kama ambavyo mlimuongezea miezi miwili iliyopita, muongezeeni tena miezi miwili.
Una uhakika kwamba tukimuongezea miezi miwili atatoa hiyo hela?
Mama bwana, sasa yule si analipaga. Muongezee tena hiyo miezi miwili, labda anaweza akalipa katikati ya hiyo miezi miwili.
Sawa, nimekusikia.
Mama, kweli. Kwa hiyo unamuongezea?
Ndio.
Sasa sikia. Nimeongea na mama kuhusu swala lako lile la kodi. Najua unadaiwa. Ila nimekuambia miezi miwili tena mbele.
Unamaanisha kwamba ameniongezea miezi miwili?
Nawezaje kukutania?
Lizi, sijui nikupe shukrani ya namna gani. Wewe ni mwanamke wa tofauti sana. Unataka uniambie wewe ndio umeniombea kwa mama aniongezee miezi miwili?
Sasa Sanaa, wewe unahisi kuna nani mwingine anaweza kaongea na mama yangu mpaka aeleweke?
Kwanza nikupe shukrani. Pili niseme nashukuru sana kwa hiki ulichonifanyia. Unajua hapa duniani kuna watu wapo aina nyingi sana. Kuna wapole, wakorofi, wastaarabu. Lakini wewe ni miongoni mwa wale binadamu wastaarabu kabisa. Ndio maana huwa nakupendaga sana. Na labda nikuahidi kitu kimoja. Nitakupa zawadi. Kwa hiki ulichonifanyia, nakuahidi Lizi, nitakupa zawadi.
Sawa. Fikiria katika hilo. Na uhakikishe ndani ya miezi miwili umetafuta hela ya mama yangu.
Hilo limeisha. Na labda nikuahidi kitu kimoja. Mimi nitahakikisha nafanya juu chini naipata pesa mama yako. Kwa sababu hapa naishi na nyinyi kama familia. Hamjawahi kunifanyia kitu chochote kibaya. Yaani tunaishi kama familia. Kwa hiyo lazima nifanye juu chini ili nisimkere mama yako.
Okay. Take care.
Okay.
Bye.
Habari dada.
Salama, karibu.
Samahani. Sanaa nimemkuta?
Sanaa. Katoka tangu asubuhi.
Sawa, asante.
Sorry. Sijui akija nitamwambia nani alikuja.
Oh, usijali, nitakuja wakati mwingine.
Sawa, karibu tena.
Za huko tokako.
Nzuri tu.
Kulikuwa kuna mgeni wako hapa.
Mgeni wangu yupoje?
Ni mwanadada. Hajamzidi kwa chochote. Mnene. Sio mrembo kivile. Kasuka nywele.
Ah, okay. Nishamjua. Lakini labda kuna maagizo yoyote amekuachia?
Hapana. Nilijaribu kumuuliza lakini hakusema chochote.
Ah, okay. Basi usijali, nashukuru kwa taarifa zako na nimeshamjua. Nitawasiliana naye. Asante.
We. Kwani vipi? Ndio ushamaliza kunieleza?
Ndio, nimeshakwambia. Yule mimi ni mgeni wangu na namfahamu. Lakini nitawasiliana naye. Nashukuru kwa hilo.
We Sanaa. Una shida gani? Si unisikilize, kwani nimemaliza kuongea?
Liz, kwani unataka nini? Si nimeshakwambia ni mgeni wangu namjua. Nitawasiliana naye. Shida nini tena?
Nahitaji kumjua ni nani. Ni nani yako?
Kwa hiyo unataka kumjua, si ndio?
Ningekuwa sitaki kumjua, basi ndio yeye angekuwa anakusaidia hata kulipa kodi hiyo ya miezi miwili. So, nahitaji kumjua ni nani, alikuja kufanya nini. Unaweza ukaniambia tu bila kipingamizi chochote.